Eh? Utafanya aje? Kufikishwa ndani, ukae ndani juu ya ignorance.
Ya Brighton nilikuwa nafikiria kitu moja.
Ndio. Sawa.
Mnaniua mimi.
Eh?
Wewe ni fala wewe.
Maybe kwa hivyo
Mnaniua.
Unaendelea kuongea nini wewe?
na jana maskari wako, acha tuone huku Lang'ata kama pia anajuana na huku sasa.
Mnaniua. Debbie, mnaniua.
Mm-mm.
Chunga, usitaje jina yangu, usitaje jina yangu, umekataa kunionyesha mtoto.
Debbie, Debbie. Nisameheni tafadhali.
Nikusamee nini na ni mtoto wako, na kama ako hapa, kama ako hai, si uniambie mtoto wangu kama ako hai, mambo iishe.
Na bro, cheki bila kama hatujaenda basi bro, cheki kabla hatujaenda, unaweza tuonyesha penye mtu yako basi.
Mimi nitakuwachuka.
Pia ulimzika.
Ni nini unahema bro? Nilionyeshwa picha za mtoto wako mnafanana. Hey, damu yako ndo unafanya hivyo. Twende tu ndani. Hakuna otherwise.
Brighton.
Hmm?
Hebu jaribu kumuongelesha before tuende. Kama anaweza, lakini haizi ongea.
Sasa nitamuongelesha nini?
Haizi ongea.
Hapana, wacha tuende tudili na hiyo nini huko, mimi aniambie penye mtoto wangu wako.
Acha tu sasa tuache kesi hiyo Lang'ata basi tuone kwa
Ukitoka Lang'ata bro, basi tujue uko na connection.
Ah, atakuwa na connection kubwa bro.
Ukitoka Lang'ata tajua uko na connection.
Atakuwa na connection kubwa.
Mimi hakuna venye mtu ananitesa hivi nakaa mwenda wazimu nakaa tu.
Debbie, nisikize tafadhali.
Debbie nini usinita.
Ni hata hii shughuli hii.
Sawa, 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 sawa.
Eh?
Debbie.
Aleko, usifanyie mtu kitu kibaya. Mimi nimekuambia kama brother yangu. Unajua unaweza mdhulumu ama umuue na wewe pia ushikwe. Si unaona? Sitaki issue kati ya issue.
Ah, lakini Brighton, hii story ni bani.
Hmm? Naelewa bro,
Lakini bro, unajua
Hii story ya kupeleka msee ndani na mimi ndo nilikuwa naye nafaa nimshughulikie.
inauma.
kweli unajua bro, nimeshukuru sana kwa kunini bana. Kusaidia kupata huyu jamaa.
Hmm.
Msee alikuwa amejifanya ati yeye ni mjanja anaweza ingia ingia kabisa apotee.
Debbie, Debbie, I was once your husband. Oh yeah.
Thank you for noting that you were once my husband, but pain unapitia sahii is not even quarter to what I'm passing through. To the psychological torture, emotional torture.
Babe.
Wacha nikwambie, hakuna kitu unaniambia. Sahii kitu unapitia hata hakuna, is not even hata quarter ni mingi. Ai, mimi wacha kunisumbua, wacha kunisumbua, wacha kunipea stress.
Acha nikupigie mami. Nakupenda.
Wewe unataka kuniua, mimi ni mtoto mdogo sana. Mimi ni mtoto mdogo, unataka kunizeesha. Sahii at once your husband. Hiyo mdomo wako hata
Niache,
Ona tu hata kama ni demu yako bro, ndio anakaa serious.
Bibi ananiuliza kwani nimeuliwa makaburini?
Na acha kuniangalia pale. Wewe ni fala sana.
Wa?
Bado unazidi tu kuniangalia hapa hivi.
Unatuambiwa at least uko na bibi.
usiwache nikojoe.
Mimi nakwambia acha utoke hapo ndani ya makarao hapo hivyo.
Usiwache
Ni hata hii sheria naona hata ingekuwa nifuate hii sheria.
yaani nakwambia kila part of you imekatika, imekatika.
Uende buda. Sema nini?
Niangushe. Twende ndani tuone.
Yaani umenikula kichwa hiyo na bado unaendelea kunikula kichwa tu huku hivi. Nakwambia hakuna mahali unaenda. Lazima nipate haki ya mchizi wewe.
nifungulieni nikojoe tafadhali.
Ukojoaje?
Ukojoe ni utaenda ukojole huko ndani.
Umezoea kukimbia, umezoea kukimbia.
Fala sana.
Mtoto wenyewe, mtoto wenyewe, mimi ni mtoto mdogo nateseka, napitia masaibu. Sasa
Churchill, si useme tu ukweli tukurudishe tuone kama ukweli mtoto alizikwa ama ni wapi. Si tuambie tu for once, utarudisha tuone ukweli ama uende ndani.
Ah, huyu jamaa atakibeba na huyu anatubeba anabu. Jamaa anakaa sisi ni watoto sijui.
Usiwache nipigie mamangu.
Atupigie mamako ni acha ufala buda.
unapigia mamako nini? Mimi sasa hivi uko na radhi ya kusema tunapigia mamako. Mimi wakati nikosanisha na familia yangu, wewe toka. Mama yangu ananiona ananifukuza. Mimi ni mama yangu. Nimetembea mpaka miguu inaniuma.
Sasa wewe ukipelekwa ndani honestly. Eh?
Mimi nini? Yaani nimetembea hadi miguu inaniuma sana.
Wa?
Mtu unanitesa tu, unanitesa, unanisumbua. Yaani ningeona picture mbeleni ungekuja kuwa hivi. Sijui haki hata singeingia kwa
Hapa ndo Debra alianzia kuzunguka akitafuta aone kama kuna jina ya mtoto wake. Wapi? Hakuona mahali.
si kwa mto Brighton wananichukua, si huku. Si, alafu sasa anajifanya ati analia, analia nini? Wewe na yeye anafaa alie.
Debbie, nisikize hata just for once.
Wewe mbona usiseme ukweli bro?
Si uniambie mtoto
Kazi yako ni kutukula.
Unataka kuwekwe ndani tu kutupitisha ndani ya makaburi.
wako.
That is what you want. Si ndio? All right. All right.
Unajua.
Mkondo wake.
Kula kofi wewe, hebu angalia mbele unatembea, acha ujinga.
Nakwambia nasikia nimechoka miguu.
Wewe bro.
Acha ujinga mzee, tembea.
Ndio masaa yote.
Sasa mtampeleka hadi nani akiwa amefungwa hivyo?
Hiyo sasa ndio nini tu ndio hata watuhudumia haraka.
Ah, huyu ni mtu wa kutoroka, huyu ni mtu wa kutoroka. Huyu ni mtu wa kutoroka. Si hata askari wamemtafuta, tutasema penye ile area ametafutwa.
Sasa hii nimetoroka wapi?
We are not far from Lang'ata.
Unaniita mtu wa kutoroka, sasa hii nimetoroka wapi?
Huyu ni mtu wako wanted.
Ehe.
Sasa hata we are doing police a favor. Sasa unaniulia mtoto wangu in cold, mnaniulia mtoto wangu in
Angalie kataka alizikwa huko.
Eh.
cold blood. Mtoto wangu aliwafanyia nini?
Ndio masaa ingine huko unaona mahali ziko. Kanga ufala buda. Nikwambia acha ufala wewe.
Naona wengine wamekuja.
Kuangalia watu wao.
Mhm.
Wewe bala hata kwa unakuja kuangalia mtoto wako hata kama ulimzika.
Badala useme tu ukweli. Wah.
Debbie, Debbie,
Unaona venye unanifanya?
don't do this to me, please, please, don't do this to me.
Eh, unaona venye unanifanya?
We can solve it.
Unaona venye hapana, we can't solve.
We can solve this, two of us, two of us.
Imefika past the past solving ndo niue. Ndio niue Churchill.
Ufala sana.
Like, siwezi kakuoa, Debbie.
Si unataka kuniua, we can solve the two of us. Ndo niue. Ndo
Hello.
Debbie, Debbie.
niue. Huyu mtu ni kama anataka kuniua.
Eh.
Ndo niue, unizike kuja kunizika huko.
Si nipe chance ya kuongea na Debbie tafadhali.
Hapana.
Naona kalimani.
Nataka kuongea na yeye.
Nataka kuongea na
Unamwambia ukweli? Hebu tumpee chance uongee na Debbie. Debbie shika hivi.
Ona wako direction bwana.
Debbie shika hivi. Hebu tuwapee time.
Hapo wage rando bana.
Hebu hakuna mahali anaweza kimbia mtu akiwa amefungwa. Acha ongea na yeye.
Atindi hapo na naso
Debbie.
Acha tumpee tu
kadi.
Niambie.
time alewe.
Aki nielewe tafadhali just for once. Unaona? Unaona? We can do everything behind this. Unaona?
Churchill, unajuanga like, susikize, unajuanga like, mimi mwenyewe mwili yangu iko that fit.
It's not meant to be this.
Mi hata miguu zangu haziniruhusu kutembea for that long. Sahii miguu zinaniuma, mgongo imekatika, tumbo imenifa. Juu ni hivi vitoto unanipitisha hivi. Yaani mimi kuuliza mtoto wetu Churchill. Like, juzi Faith amenichukua the next to a sewage. Ati mmezika mtoto, ati umepatia mtoto wangu sumu. Churchill, mimi nikasema kama ni mali ndio inakufanya ufanye mtoto wangu hivyo, maybe to get back at me. Na ni mtoto wako wa damu yako Churchill. Ni damu yako, si ati ni mtoto nilikuja na yeye.
Ndio nimekuambia uweze kunielewa tafadhali.
Nikuelewa aje?
Uweze kunielewa.
Niambie. Niambie basi.
Unaona?
Niambie tu, wewe niambie aje pale ndo penye mtoto wako ako hai.
Unaona?
Hiyo tu nataka kusikia maybe. Either mtoto wangu ako alive ama amekufa. Nileteni tu, nitaenda kuzika kwetu. Sijui ulisema
Ni sawa, ni sawa. Lakini sasa unajua tukiongea hizi story ya mtoto, unaona?
wewe siwezi amini juu
Tukiongea story ya mtoto, mtoto ni wetu, unaona? Mtoto ni wangu, mtoto ni wako, unaona? Na sasa ukinipeleka kwa polisi, utajuaje hizi shida zote?
uko hapo, uko inhuman, yani mpaka to your own blood. Kama huyu ni your own blood umemfanyia hivyo, mimi sijazaliwa na wewe Churchill, mimi utanifanyaje? Utanifanyaje? Eh?
All the times nimekaa na wewe before hata nizae.
Eh, hata uliza ndio huyu hata director. Director mimi sijazaliwa na yeye na mtoto amezaliwa amezaa wake, mimi atanifanyaje? Mimi hatujazaliwa na wewe Churchill. Kama umeua mtoto wako, mimi utanifanyaje?
Cheki, ona, Debbie, just ni understand tu for a moment tafadhali, tafadhali.
Yaani Churchill ni kuunderstand aje, mimi sijazaliwa na wewe mpaka to the extent that ukaleta bibi msichana mwingine ukasema ni bibi yako. Mwenye saa hii ananihangaisha, mwenye saa hii nasikia ni pepo. Hata nilikuwa at some point, yes, because I'm human, I was kinda worried, ni alikubadilisha mawazo, ni vitu zake mauchawi zake alikurushia ni nini?
Cheki, hebu nifungulie tafadhali.
'Cause at some point you worked kama ule mtu nilipata.
Cheki, ona, all of us can go away.
We can never go away juu utarudiana na ile ni pepo yako. We can never go, hapana, hapa.
Ukiamua once tuambie watu that hii story tunaweza malizana na wewe tafadhali.
Haiwezi isha juu unajua utaniua Churchill.
I will not do that.
Hapana, kama umeua mtoto utaniua ukuje kunileta hapa, labda watu wa kwetu hawatajua hiyo story.
Tafadhali nifungulie.
Mimi mambo yako nataka kuiweka hewani, kila kitu itajulikana.
So nataka niende nioze kwa sele.
Enda uoze huko, mi kama itanibidi nijue penye mtoto wangu kama amekufa ama ako hai. Yaani Churchill, I'm a desperate woman. Churchill, mimi ndo nilibeba mtoto. We kazi yako ulifanya ni kuingiza tu hivyo peke yake.
Yes,
Mimi saa hii nilibeba mtoto, mimi ndo nilipush.
tafadhali Debbie.
Ana ikupush ikakataa nikaenda CS Churchill. I know it pains me. Mimi ndo inaniuma Churchill, mimi ndo inaniuma kama ikuumi sana na kama kubeba damu yako sana yenye unaona like you can throw it away because of a woman.
Ah ah.
Why don't you check ifanya hivi?
Hapana, you already chose you chose sitaki pesa.
Why don't you? Nilisema nitakupea hadi pesa zako. Nilisema hadi nitakulipa hadi pesa zako.
Sahii ya point nimefika penye pesa na mtoto what counts.
Nilisema hadi nitakulipa pesa zako.
Pesa nitatafuta Churchill, pesa nitatafuta. Sahii nitatoa wapi mtoto wangu kama yule?
Tutatafuta tutatafuta mtoto, tutatafuta mtoto.
Nitatafuta wapi mtoto mwingine kama yule? Ah, we niambie yeye nitakuletea mtoto. Na uniambie siku gani?
Cheki wewe buda, unaendelea kuongea mingi sana.
Si ndio hii
Unaendelea kuuliza nini sister yangu wewe?
Ah, ah, mwambie ni hakuna kusikizana, tunasikizana.
tunamalizana, ndio hii tunamalizana.
Mwambie niletee.
Unasikizana nini buda?
Ndio hii tunasikizana.
We Brighton kuja tuende, hakuna kusikizana, ndasikizana na huyu mtu.
Si ndio hii tunasikizana na wewe.
Buda, nimekusamea kutoka huko hivyo alafu bado unaendelea
Ah,
Si ndio hii tuko karibu
kuongea ongea mingi.
hakuna
kumalizana bro.
Tumalizana nini? Mnamalizana
kumalizana.
Cheki baby.
nini saa hii?
Kuna kitu imebaki?
Wewe you chose, hapana, yeye he chose a woman over a
You cannot.
Sawa, twende basi, twende.
baby. Na
So bro, una feel
Wewe tuende
ukamuua.
vizuri ukienda police station juu ya maji, si ndio?
ndani wewe. Wewe kwanza acha nikwambie, jaribu utoke tu ndani.
Hataki kuniambia mtoto ako zile za niambia vitu zenye sisikii utanirudishia pesa.
Mimi bado nakuhurumia ujue. Yaani buda umenikula kichwa.
Pesa na mtoto ni gani ya maana?
Mwache tusimpige, acha tumpeleke ndani.
Ah.
Ndo tumalizie story peacefully.
Yaani unaniambia ati yeye ananirudishia pesa. At the moment sahii mtoto wangu ako missing, sijui penye ako, amemuua. Alafu ananiambia nipe pesa. Unaona kama sahii nataka pesa mimi? Ah.
Wa.
Si kama
Si Lang'ata police station si mbali, si ni huko?
Si ni tu hata ni huko inaonekana hapa hivi after tumemaliza hii line.
Yeah? Ehe. We, bebe, mtoto wako hajakufa. Angekuwa ametuonyesha hii ni kuficha, wameficha mtu hii.
huyu sasa mbona watesa saa nne?
Na hiyo kiapo walifanya, I guess.
Kumaanisha huyu mtoto penye wanatesa mtoto penye ako anateseka.
Hmm? Unaweza pata wamtesi by the way. Tunaweza fikiria wanamtesa ile ala wamtesi.
Sasa nalala aje naamka.
Huyu mtoto hajakufa bro. Si ndio?
Mimi hadi ni
Hakuna mtoto amekufa. Hii design amepigwa angekuwa amesema.
police station ndio ile bro.
Acha acha tu.
Yaani unaona mimi Brighton kulingana na sitembeangi sahii nasikia hata ni miguu inaenda kufura.
Hmm? Hmm. Nikushike basi usianguke. Hmm?
Yeye mwenyewe anajua condition yangu, ananitesa tu bure juu ya pesa. Nishamwambia nilipe mtoto basi.
Lakini utakuwa tu poa.
Hii ni kunitesa mtoto wenyewe.
Hmm.
Mtoto wenyewe mi bado msichana mdogo. Sijazeeka. Si angengoja nizeeke basi kidogo ndio aanze kunitesea kama officially amenipa
Police station ni prison
Aja. Boss, unaona hiyo gari? Kenya Prison Service. So umeamua tu.
Ai.
Eh?
Hataki kuongea tu ukweli. Unajua ukiongea ukweli tunajua mta nini itajulikana.
Sasa hebu tuambie unataka tufanye aje tukiendelea kuenda. Eh?
So like mtamaliza pamoja azini hizo siku zote anakupigianga simu uchukui. Na ni yeye tu.
Na in the meanwhile amekuwa akiongea na Faith. Hiyo ndio kitu inanibore.
Ai, wah, baridi.
Hiyo baridi kwa hii side mimi hadi nasikia ni kama naweza jipukulia.
Churchill, mimi nakuhurumia tu bro. So hebu tuambie something yenye inaweza fanya ni convince hao watu wa kuachia. Mtoto ako wapi? That is the only thing that can convince me. Mtoto ako wapi bro?
Brighton, unajua mtoto ni wetu.
Mtoto ako wapi?
Pia mimi I'm that stress.
Eh?
Mtoto ni wetu. Pia mimi natamani kumuona.
So juu mtoto mali yako.
Hakuna mtu
Hmm? Fija alisema mliua mtoi.
ati alimwekea sumu.
So Fei ni fala, si ndio?
Na mkakata damu yake fyu, mkalamba.
Na mkalamba, eh?
So nyi mlibelieve. So nyi mlimbelieve ati naweza fanya kitu kama hiyo kwa mtoto wangu.
Kitakulamba. Hakuna mtu sasa hii sisi hatukuamini bro.
Sasa unajua Churchill kuna kitu moja yenye huwezi understand. Wewe unataka tukuamini na mbona hutaki kuonyesha mtoto wenyewe penye yako? Unajua huyu ni dem sawa, ni dem yako ndio huyu. So mchukue mmechukuana mmeongea sawa, ni mama mtoto wako.
Mimi si demu yake.
Mmechukuana mmeongea kando, hutaki bado kuongea ukweli. Bado tu unaendelea tu kutupeleka tu hivi hivi.
Ah.
Kwa leo naona mkinipandisha ndege huku.
Haya ingia.
Leo
Ah, tuende tu bro. Ah, usimpige, acha tu tumpeleke.
sitaki kwenda sasa, hutaki kwenda juu ya nini?
Wewe kwenda wapi?
Hata hapo mimi nitasaidiana kukubeba. Si ati ni nini. Hapo tutasaidiana kukubeba.
Naweza ongea. Brighton.
Hebu kuja uone bro maze.
Brighton hamwezi nifanya.
Yeah? Ufukuzi. Mtu alizikwa na kazikwa.
Mimi sasa mtu anazika, anakuja anang'oa tena anazika mtu.
Na mwingine na ai. Bro, hivyo ndio umefanyia mtoto wako honestly.
Brighton, Brighton hamwezi
Huh?
Ama tunaweza kuwa nazunguka hivi Nairobi na hata ushago pia ushaeleza kila kitu.
nifanya.
Maybe watu wa kwenu wana
Brighton hamwezi nifanya.
Hebu tuende to save time. Acha huyo jamaa aende ndani tu. Hakuna otherwise.
police station nini askari watatusaidia. Kama wanaweza saidia pia.
Hamna otherwise. We, welcome to Lang'ata.
So kesi yenu mtakuwa mnaifuatilia huko tu, si ndio?
Sasa si hiyo tu ndio form.
Wewe. Twende tu. Hakuna otherwise. Churchill, we are sorry. I'm sorry because hutaki kusema ukweli. Sasa
Hamwezi nifanyia hivi for real. Please spare me tafadhali.
sema ukweli, mtoto ako wapi bro?
Hiyo tu ndio kitu itakusaidia tu yani.
That is the only thing that will set you free. Hmm? Sema tu ukweli, mtoto ako wapi? Huh?
Mtoto siko sure alikufa na pia
Huh?
time walikuwa wamebaki na Fei, Fei aliniambia mtoto alikufa.
Hmm?
Kwani hiyo time amebaki na yeye ulikuwa wapi bro? Kama si kutupima.
Nilikuwa nimeenda Uganda.
Sasa sisi penye tumefikia hapa hakuna otherwise. No, si tukivuka hiyo barabara ni hivyo. Lang'ata ndio ile police station. Ayaye. Ayaye. Wewe umelala ndani vibaya. He.
Na bro utishike hadi kwenda ndani.
Twende tu save time juu hataki kusema. Twende. Acha twende. Harakisha bro. Mimi nimekubembeleza hutaki kusema.
Brighton, huwezi nifanyia hivi tafadhali. Tafadhali nisaidie.
Sasa nitakusaidia aje na sisi tunatafuta mtoto?
Usiangalie mtoto. Okay, pia mi nataka ni wajue mtoto mwenyewe.
Wewe mtu wewe unamtafutanga wapi?
Wah.
Umekujeni bro, huyu jamaa bila huyu jamaa ungepatikana kweli? Bila huyu jamaa hapo nyuma yako ungepatikana?
Hebu tuharakishe tafadhali, to save time. Tukivuka hiyo barabara ni hivyo. Mtoto ako wapi bro? Harakisha basi kama hutaki kusema. Hmm? Eh?
Mtoi instincts zangu zinaniambia ako alive, but siwezi kuwa sure cause pia mimi sijamuona.
Sasa hutaki kusema ukweli, utajitetea mbele basi, sawa?
Tanzania.
Utajitetea mbele. Sawa? Si Lang'ata ndo ile huko.
Bora ni hiyo hapo.
Twende tu sasa. Si kupenda kwetu. Director, uangalie magari sizipite na wewe. Tupite hapa tu. So guys, tunaelekea Lang'ata. Tuone ni aje. Pita hapa bro. Tuvuke tu, si hii ni zebra crossing ama? Phew. Phew. Yaani bro umekubali kwenda? Eh? Tuharakishe, tuharakishe.
Sasa. Unajua after hii nini, after hii barabara hapa tu ndio police station. Hata ndio ile police station Lang'ata sijui station. Naingia huko.
Sema ukweli bro.
Sasa nini huwezi sema ukweli kwa Brighton kuliko
Tumebakisha kidogo sana.
Mbona vitu zote nimewambia mwezi jua, mwezi
Eh?
usiwaambie tu hata Brighton
sema ni
Sawa.
ukweli. Hiyo ukweli unataka kuambia David, mwambie tu Brighton.
ukweli? Mbona vitu zote nawaambia mwezi sema ni ukweli?
Ah ah. Sasa jutaki kusema ukweli na wewe ndo mshukiwa mkuu, yaani utulie tu ndani. Hatuna otherwise, ndio bro?
Maybe hapo kweli itajulikana sasa. After uko ndani.
Cheki bro, unajua hizi vitu zinafanyikia kila mtu. Maybe leo ni mimi, kesho ni wewe.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi bro? Eh? Mtoto ako wapi? Director, hebu muliko huko ni wapi tumefika? Lang'ata police station.
Hizi vitu zinafanyikia kila mtu.
Huko ndani unajua, okay, tunajua nini waweze kukubali kamera, lakini hata kama tutarekodi na simu, tutarekodi.
Eh, sasa hapo ni kunoma. For the last time maybe utasema ukweli ama utasema ukweli?
Bro, ni kugumu.
Hmm?
Utasema ukweli ama utasema ukweli?
Oh, utasema ukweli.
Eh? Utasema ukweli? Sema mtoto ako wapi? Eh? Ako wapi?
Bro, unaona pia unaingia sasa?
Mtoto ndo
Huko ndo unaingia.
Sema ukweli bro, mtoto ako wapi?
Umeelewa hapo?
Eh?
Uongee.
Eh?
niongee.
Ako wapi?
Mtoto Fei ndiye anajua mali yake.
Sawa, tuende basi.
Kama tu ndani wana ongea.
Tuende tu.
Ni Fei, si niwaambia ukweli, ni Fei ndiye anajua mali yako.
Ah, tuende ndani, tuende. Tuende, tuende. Save time, save time.
Save to time. Let us save time, tusi waste time.
Mtoto ni Fei ndiye anajua mali yako.
Wewe unabembeleza useme ukweli unakataa.
Debbie, Debbie, Debbie. Mtoto ni Fei ndiye anajua mali yako.
Wa? Hapa kimeumana. Sema kimeumana bro.
Najua tu National Police Service. Hata mimi ndio first time kufika huko nje huko pala hii.
Unajua jamaa ameenda ndani kimchezo hivyo.
Hivyo tu acha acheze.
Juu alikuwa ameepa
Sasa hii hapo huko penye yako sijui kama.
atajiletea, si ndio?
Naam. Yeah.
We?
So Brighton.
Eh. Utafanya aje?